Na bebe. Wow. Vipi? Mbona kuna mnyonge? Mbona uko happy?
Kwa nini unakuwa mbali na mimi alafu unazima simu?
Baby, labda nikwambie kitu kimoja, ni network. Unajua barabarani huko kuna mambo mengi. Umeona? Alafu kuna sometime network inapatikana, wakati mwingine haipatikani.
Lakini mume wangu, unapotoka unajua kabisa umeacha familia. Basi jaribu hata kidogo kutafuta.
No. Najua wewe. Yaani akili yako yote imelala kwenye wivu. Sawa. Mimi nimerudi salama, kuna ubaya yote.
Na hicho ndo unachokifikiria kila siku. Mimi sio wivu mume wangu.
Na kujua nini shida? Eh?
Mtoto anaumwa sana. Na ndio maana muda wote nimekaa na kupigia simu, lakini haupatikani.
Zunda anaumwa?
Anaumwa sana mume wangu. Yaani sana.
Nini? Anaumwa nini? Sorry, njoo ndani.
Mume wangu.
Mume wako vipi?
Karibu.
Nakupigia simu upokei, nipaki gari, niruke ukuta, nifungue geti, niingize gari ndani, nitoke tena nje, nifunge geti. Nini shida mke wangu? Kuna haja gani ya kuwa na mke kama ndo hivyo?
Nisamee mume wangu, simu nimeisahau chumbani.
Haya, kuna habari gani hapa?
Ah, hapa salama, sijui za kazi.
Nashukuru Mungu tumerudi salama, japo gari imenisumbua njia nzima gari. Yani gari sasa niuze ninunue gari nyingine tu, kwa safari inachosha.
No, pole sana.
Mara beti haipigi, mara pancha, mara imekata timing belt, mara fan belt. Basi mambo hayakuwa mazuri kusema kweli. Show hii yote, yani pesa zote nimetengezea gari.
Pole mume wangu.
Haya, asante.
Pole sana.
Haya sasa. Najua machawa wakishajua nipo nyumbani nakuwa sina uhuru wa kupumzika. Nimechoka, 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 niko tired kabisa. Siruhusu mtu yoyote kuja kuniulizia na ukamjibu kwamba nipo ndani. Yaani kifupi nikipumzika, sitaki kuamshwa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Si umenielewa? Aje mtu yoyote, sitaki kuamshwa. Labda aje mama yangu mzazi ndo nitaamka.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Lakini asije chawa yoyote hapa kuniamsha, siamki. Na ukithubutu kuniamsha kwa jinsi nilivyochoka, utajikuta unaingia shidani pasipo sababu za msingi. Nimechoka, nimechoka akili, nimechoka mwili, nimechoka kufikiri, nimejichoka hadi mimi mwenyewe. Na kwa nini TV inawaka mchana? Eh?
Ndio nilikuwa naangalia.
Mbona soksi zangu hujafua hizi?
Zingine ni safi.
Zunda. Zunda anaumwa sana. Okay, sisi tunafanyaje hapa?
Mimi tena unaniuliza nafanyaje? Mimi muda wote nimekaa na kusubiri wewe mume wangu.
Sawa, lakini sasa kwa sababu tumetoka kwenye show, yule bwana pesa ameingiziwa kwenye simu. Ameniambia kwamba baadaye kushapambazuka vizuri, basi atanitumia.
Sasa kama ameingiziwa kwenye simu anashindwaje kukuingizia na wewe kwenye simu?
Wewe unamjua bwana.
Sio namjua. Ina maana ulienda kufanya kazi ya bure kule. Basi kama sanaa yako hiyo haina faida, achana nayo. Kila siku nakuambia kwa sababu wewe ndo mwanaume na wewe ndio baba. Mimi nimekaa na kusubiri wewe. Haya, mimi nafanya nini sasa hizi?
Sasa huu sio wakati wa kulumbana, umesikia? Mimi yule bwana mimi ndio namfahamu kwa sababu nafanya naye kazi. Sasa hivi atakuwa amelala. Kwa hiyo ameniomba kwa baadaye kidogo mambo yakiwa mazuri atanitumia. Yaani anataka.
Kwa hiyo yeye amelala, mimi nikae namsubiria mtoto wangu ndani anaumwa sana. Unataka nimkose mtoto wangu? Kama huwezi kufanya hiyo kazi basi achana nayo kwa sababu haina faida kwako. Mbona kipindi unauza mafriji ilikuwa ni maisha tu mazuri tu. Lakini sasa hivi tangu umeanza kufanya hiyo kazi yako ya sanaa sioni hata faida yake. Nisikilize nikwambie Samofi, mimi nimechoka. Wewe kama unamuogopa. Kama wewe unamuogopa.
Hebu usifike mbali. Mimi simuogopi. Sawa? Acha mimi niende nikafanikishe hilo swala kwanza. Sawa? Umesema alikuwa anarusha mara ngapi kwa siku?
Nisikilize nikwambie Samofi, nimeshachoka na huyo bosi wako. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa naomba utoke hapa uende ukachukue pesa, sio uende ukaanze kuomba kwa sababu wewe umefanya kazi. Unanielewa?
Sawa.
Mimi mtoto wangu nitamkosa, alafu sitokuelewa.
Okay, sawa. Mwangalie mtoto.
Chandimu. Chandimu. Jaja. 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 Jaja.
Vipi?
Tatu, vipi hali?
Safi pole.
Poa, asante za station.
Safi.
Karibu.
Bah, samahani ndugu yangu, maana unajua tumeondoka muda si mrefu hapa.
Ni kweli.
Bwana mkubwa kashaenda kulala.
Ameshaenda kulala.
Si cha kwaje, nilikuwa na kipengele kidogo na shida.
Nini tena sasa?
Bah, nimerudi nyumbani bwana, nimekuta mazingira sio mazuri. Mwanangu anaumwa. Na mimi sina kitu. Sasa nikataka kuna mazingira yetu yale. Anifanyie kidogo ili nipeleke hospitali dogo. Kwa hiyo nenda kamwambie tu.
Samofi, Samofi. Lakini si unamjua ndugu yako alivyo yule.
Sawa, lakini dharura. Sawa. Wewe mwambie tu, mwambie samofi iko nje mara moja, kuna moja mbili tatu. Akikupa hela basi poa.
Ah, ngoja nikajaribu.
Haya, poa shemeji.
Ah. Sweetie. Sweetie. Mume wangu. Samahani mume wangu.
Nimeshiba, nitakula baadaye. Acheni nilale jamani. Nachoka. Yaani hapa hata nguo kubadilisha baadaye, nikiamka ndo nitabadilisha nguo, nimechoka.
Ni kweli mume wangu, najua umechoka, lakini naomba unisamehe. Samofi amekuja yupo nje anasema mwanae amemkuta anaumwa sana.
Eh?
Samofi anasema amemkuta mwanae anaumwa sana, kwa anaomba umpe hela kidogo ampeleke mtoto hospitali.
Mimi naota au umeniamsha? Samofi?
Mume wangu.
Hivi Samofi ana akili gani? Tumeachana sasa hivi. Sijakata dakika 15 tayari kashakuja kuniamsha. Hiyo hela yake si nimemwambia nitamtumia. Simu yenyewe imezima chaji, pesa ipo katika simu, imetumwa usiku. Ndugu yangu nilale nichaji simu, nikimaliza nakutumia hela. Pia kaona anachelewa na kuja kuniamsha.
Anasema mwanae anaumwa sana.
Kamwambie hivi, nimechoka, sitaki kuamshwa.